Siku nyingine tena tunakutana kutokea Thinkers TV kuweza kukuhabarisha yale mambo mbalimbali ambayo yanahusu barabara, na hii ni barabara salama. Leo tutazungumza mengi, niko na mwalimu wa Kimwagile kama kawaida yetu, ikiwa swala zima ni kukuhabarisha tu jinsi ya utumiaji barabara, pamoja unapokuwa barabara unatakiwa kuchukua tahadhari gani. Na kama unavyoona hapa tulipo ni katika eneo la mabanda hapa hapa kutoka hapa jijini Tanga, na niko na mwalimu wa Kimwagile, lakini nyuma ya kamera yupo Peters 255. Tuko tayari kukuhabarisha kuhusiana na masuala mazima ya usalama barabarani. Sasa leo nataka mwalimu atuambie ana lipi ambayo ametuandalia, kisha tuweze kutazama hayo ambayo ametuandalia leo ni yapi na yapi. Mwalimu, habari?
Salama salama.
Wema kabisa.
Nashukuru.
Hebu tuambie watazamaji wa Thinkers TV leo tumeandalia kitu gani?
Leo tumewaandalia watazamaji wetu swala zima la matumizi ya taa. Matumizi ya taa barabarani.
Matumizi ya taa barabarani. Sio taa za barabarani tu, tutajua taa hizo ni taa za aina gani. Mwalimu yuko hapa. Mwalimu, tuweze kuanza matumizi hayo ya taa za barabarani, tufahamu kwanza utangulizi wake upoje, kisha tuweze kuona ndani yake kuna kipi na kipi.
Tukizungumza taa barabarani, taa ziko za aina nyingi. Kuna taa ambazo zimewekwa nguzo barabarani kwa ajili ya kuangaza barabara, lakini sisi leo tunazungumzia taa ambazo ziko kwenye vyombo vya moto. Vyombo vya moto nikimaanisha gari, pikipiki na vyombo vingine ambavyo vinatumia barabara. Lakini hizi taa ziko za aina tofauti tofauti. Kuna taa ambazo zenyewe zinaashiria uelekeo, ama tunaita indicator, lakini pia kuna taa ambazo zinaangaza kule unakoelekea. Hizi ni headlight. Lakini pia kuna taa ambazo zinamwashiria yule anayekuja nyuma yako. Lakini tukienda mbali zaidi huwa tunaona taa kwa yale magari, labda magari ya operation, kama gari za polisi, magari yaliyobeba mizigo mizito, zile beacon. Taa za namna hiyo ambazo zote zinatumika barabarani.
Sasa nataka tuweze kuangalia kwanza kuhusiana na hizo taa ambazo zinapatikana barabarani, hususani zimewekwa sana sana ni kwa malengo gani sasa taa za barabarani? Zipo ambazo wengine wanajua ni kwa ajili tu ya kuwasha, kuangaza, lakini kila taa najua kwenye chombo cha usafiri huwa inakuwa na maana yake.
Kama kawaida yetu huwa tunasema kwamba chochote kinachofanyika barabarani kinaongozwa na sheria ama kanuni. Sasa sheria inatuelekeza namna gani taa hizi zitumike na taa gani zinatumika wakati gani. Na lakini pia sheria inapozungumza wakati imetanabaisha kati ya usiku na mchana. Ni wakati gani taa inatumika na inatumika vipi. Kwa mfano, kwa mujibu wa sheria hii ya usalama barabarani, sheria mwaka 1973 iliyofanywa marekebisho mwaka 2002, taa usiku unamaanisha ni pale jua linapozama, yani machweo, hadi pale jua linapochomoza alfajiri, asubuhi, maana yake ni mawio. Sasa kipindi hiki ndio kipindi ambacho kinatambuliwa na sheria kwamba ni usiku. Lakini pia kuna nyakati kama vile nyakati ambapo kunakuwa na ukungu kwa wale watu wanaokaa maeneo ya milimani kwenye baridi, Lushoto, Mbeya, Haydom kule Manyara, wanafahamu hii, watu wa Songea. Wakati ambao kunakuwa na ukungu kwa mujibu wa sheria hii inasema kama ni usiku, na wakati wa mvua na wakati mwingine wowote ambao utakuwa na uoni hafifu kutokana na sababu yoyote. Inawezekana eneo limejaa moshi au kuna ile dust storm, yani vumbi limetimka kwamba huwezi kuona mbali. Nyakati zote sheria itatambua kama ni muda wa usiku. Sasa muda huu unatakiwa kutumia taa. Taa nikimaanisha kwa mujibu wa sheria hii, tena tukienda mbele, kifungu kidogo cha pili kinazungumza vyombo gani vitumie taa wakati huo. Kwa mfano, kifungu cha 39C kifungu kidogo cha pili nasema kila dereva aendeshaye chombo cha moto kwenye barabara za umma majira ya usiku, chombo chenye zaidi ya magurudumu mawili isiyokuwa na kigari cha pembeni, yani sidecar, atatumia taa kama alivyoelekezwa kimatumizi kwa gari au chombo husika. Hii hairuhusiwi kwa dereva kutumia chini ya taa mbili nyeupe mbele na taa mbili nyekundu nyuma. Yani tunafahamu magari yana taa mbili mbele na nyuma ya taa mbili za rangi nyekundu. Kwa hiyo kifungu hiki cha pili, kifungu kidogo cha pili kinazungumza wa matumizi yao ya taa, kwamba anapotembea wakati wa usiku, usiku kwa mujibu wale tulivyotafsiri mwanzo kwenye kifungu kidogo cha kwanza, anatakiwa awashe taa mbili nyeupe mbele na taa mbili nyekundu nyuma. Analazimika kwa mujibu wa sheria hii.
Kwa ni lazima, sio hiari yake.
Na sio hiari, lazima uwashe taa panapokuwa usiku. Usiku kwa mujibu wa sheria ni muda wa mawio hadi machweo, lakini pia wakati wa ukungu, wakati wa mvua na wakati ule ambao kunakuwa na mazingira mengine ambayo yanapunguza uoni. Pikipiki yenyewe inaamriwa kwa mujibu wa sheria kuwasha taa muda wote inapokuwa barabarani, inapotumika barabarani.
Kwa hiyo dereva wa pikipiki yeye hana saa ya kuwasha taa. Anapowasha chombo chake kuingia barabarani anatakiwa awashe taa yake, taa moja nyeupe mbele, taa nyekundu nyuma iwake kama kawaida. Yaani kwa mujibu wa kifungu kidogo cha 3, kifungu cha 39C kifungu kidogo cha 3, nasema kila dereva wa chombo au vyombo vilivyoungana ambaye kifungu kidogo cha pili kilichozungumzia magari hakimuhusu, atakapokuwa akiendesha chombo hicho barabarani anatakiwa kuwasha taa nyeupe si chini ya moja mbele na nyekundu nyuma. Kwa hiyo dereva wa pikipiki yeye muda wote anatakiwa kuwasha taa anapokuwa barabarani, tofauti na madereva wa magari ambao wao wanawasha taa wakati wa usiku kwa mujibu wa sheria hii.
Kwa hivi ambavyo wanafanya madereva hawa wa pikipiki kwamba taa wanawasha usiku kama magari ni kosa kisheria.
Yaani hapa tulipokaa kwa muda huu ambao tumekaa tukifanya hili jambo letu, sijaona pikipiki hata moja iliyopita imewasha taa. Hii inanisikitisha. Kwa hiyo wale ambao wenzetu wanatuona hapa wafahamu kwamba sheria inawataka wawashe taa muda wote wanapokuwa barabarani. Hii inamsaidia dereva yule kuonekana kwa urahisi kwamba hiki ni chombo cha moto. Kama hujawasha taa, gari ikiwa mbali anaona kama ile ni baiskeli ile. Kwa hiyo kama anataka kupiga overtake, anapiga overtake, anajua ile baiskeli itatoka pembeni, sio chombo cha moto. Umeona eh? Barabara ya baiskeli iko pembeni ya barabara ya magari.
Kuna hili tatizo jingine ambalo limekuwa likijitokeza sana hususani barabarani. Kuna madereva wengine huwa wanaendesha sasa, sijui kwamba ni kwamba hawajapitia vyuoni au hawana hiyo misingi ya kufahamu kuhusiana na utumiaji wa taa hizi. Kuna mwingine anatembea barabarani, taa anasema kwamba yeye ameziwasha, yani ziko full. Hii ipoje kisheria na inazungumziaje? Na mtu anapokuwa barabarani ni muda gani anatakiwa kutumia taa ziwe ziko full na muda gani anatakiwa kutumia taa full?
Naam, swali lako limenifurahisha kidogo sababu najua madereva huwa wanashindana, baadhi ya madereva sio wote, wanashindana kuonyesha umahiri na ukali wa taa zao. Sheria imeelekeza taa zinatumikaje. Kwa mujibu wa kifungu cha 39C kifungu kidogo cha 4 inasema wakati chombo kikiendeshwa katika barabara ya umma usiku, dereva wa chombo atatakiwa atawasha taa full au kiasi kulingana na mazingira, yani kulingana na uoni. Lakini kifungu kidogo cha 5 kinasema chenyewe taa kiasi inatumika wakati gani, yani the deep light. Unaona, not kuna full beam na deep light. Sasa ile full beam wakati gani na deep wakati gani? Anasema kifungu kidogo cha 5, kifungu kidogo cha 5A, anasema kwenye makazi ambapo kuna taa za barabarani natakiwa wawasha taa kiasi, yani ile deep D. Kwa mfano hapa tulipo, ukianza barabara ya Taifa kuna taa pande zote mbili. Kwa hiyo dereva atakapokuwa anatumia barabara hii usiku, hataki kuwasha full light. Lakini B inasema pale dereva wa chombo anapokaribia dereva mwingine, mko highway, umewasha full light mwenyewe unaona vizuri kabisa. Inapokuja gari nyingine mbele, unatakiwa ushushe taa zako chini, yani ufanye deep D ili uweze kumsaidia mwenzio aweze kuona vizuri na wewe pia uone sawa sawa, yani msimulikane na kuleteana tatizo. Lakini ukienda C, wenyewe anasema pale dereva anapoamua kulipita gari la mbele, unapiga overtake, natakiwa upunguze taa zako ili usimbugudhi kwa mwanga mkali dereva ambaye unampita, kwa sababu kioo chake kitamulika usoni. Umeona? Wewe utaweza kuona mbele na yeye anaona mbele, kama wote mtakuwa mmeshusha taa chini bila tatizo. Na
Moto hii ya hizo taa kuwashwa kwa mwanga mkali zaidi haiwaathiri hususani hawa dereva wa bodaboda ambao wamekuwa wakitumia pikipiki zao hazina side mirror.
dereva bodaboda wao ndio wanaongoza wakati wa usiku kuwasha full light bila kupunguza muda wote wa usiku. Kwa hiyo wanakutana na magari, wanawapa tabu sana dereva wa magari kwa namna ambavyo wao wanawasha taa zao. Lakini sheria imewalazimu unapopishana mwenzako upunguze taa. Kwa hiyo unapotengeneza tatizo hili inawezekana ukaleta tatizo kubwa zaidi, sababu kama unakutana na mtu mwingine naye akawa na akili za namna yako akakuwashia taa zake zote hadi za akiba, anaweza kukutoa barabarani, ama ukaenda ukajigonga katika kama ni lori, ukashangaa dereva wa bodaboda ameingia uvunguni, au dereva gari ndogo ameingia uvunguni wa lori na kumletea maafa makubwa. Na
Kumbe kuna ajali nyingine huwa zinatokea usiku ni za kutokufuata tu maelekezo, yani kama watu wamekuwa wanapuuzia.
ajali nyingi za usiku watu wanakuwa ni taa, anapiga full light ingashindwa kuona, anaingia polini, anapiga full light ingashindwa kuona, anaingia ubavuni kwa mwenzake. Na gari ndogo ikiingia ubavuni mwa lori na yanatokea unafahamu, lazima gari ndogo itachakazwa, itaisha. Na
Kingine ambacho kipo tukiweza kuangalia, kuna hili swala zima la taa hizi ambazo tunaweza kusema sisi tunazifahamu kama double hazard. Ndio.
Hizi zinatumikaje na ni muda gani haswa wa kuzitumia? Maana tunaona wakati mwingine zinatumika lakini muda mwafaka kutumika ni upi?
Kimazoea, haya si majibu ya swali lako, lakini kimazoea watu wengi wanapoamua kuvunja sheria wanawasha taa hii. Sasa mimi naomba niwaulize madereva hawa, madereva wetu hawa, madereva wenzetu hawa, alama ya kuwashia double hazard kwenye gari ikoje? Ni alama ya tahadhari, pembe tatu yenye ncha ya juu, alama ya tahadhari. Sasa wewe unapovunja sheria unatoa tahadhari gani? Mtu anajua hapa kuna jamaa wa kupiga chini gari wanaokamata wale mawakala. Anawasha nani mara moja dukani. Sheria sema hivyo. Sheria yetu ipo kimya, lakini sheria yetu ikiwa kimya bado kuna sheria ambazo zinakutuongoza. Kuna kanuni za highway za maeneo mengine ambayo sisi huwa tunayatumia zaidi. Kwa mfano ukiangalia highway code ya Uingereza sehemu ya 116 inazungumza kwamba double hazard inatumika kwa gari ambalo lina breakdown tu. Yaani gari ambalo lina hitilafu, maana yake mwendo wake hautakuwa sawa sawa na mwendo wa gari nyingine. Kwa hiyo anaashiria kwamba mnaomba msiweke msururu nyuma, badala yake piteni, gari yangu haiko sawa. Wale wenzangu na mimi ambao wanawasha double hazard wakipaki kwa emergency ama wakiwa kwenye zebra, wao wanafanya makosa. Si sahihi kuwasha double hazard kwenye zebra. Ukiwasha double hazard kwenye zebra maana yake unamruhusu mtu wa nyuma akupite. Kwa hiyo tusitumie double hazard kinyume na taratibu. Taratibu double hazard inawasha kwa ajili ya kuashiria kwamba gari yako ina breakdown. Kwa hiyo unawaruhusu wengine waendelee safari yao kwa mwendo wao wa kawaida bila wewe kuwapunguzia mwendo kwa yule mwendo ambao unaenda wewe. Naam.
Naam, kama ambavyo umesikia, kama asilimia kubwa tumekuwa tukiendesha vyombo vyetu vya usafiri, lakini kuna baadhi ya vitu tumekuwa tukitumia tu kwa mazoea, kwa sababu wengine huwa wanatumia au ambao wametufundisha au huko mtaani wengi wanakuwa wanatuambia kwamba bwana, ukitumia hivi sijui ukiwa na shida fulani ukitaka kupaki, tumia double hazard itakurahisishia, watu hawatakusumbua. Lakini kumbe si kweli, na inaweza ikasababisha ajali au ikasababisha matatizo yote. Na kama ulivyosikia kutoka kwa mwalimu hapa, amezungumzia kwamba double hazard zipo kwa ajili tu ya gari yenye hitilafu na ili kutowapunguzia mwendo wale wa nyuma yako ambao wanakuja kuweza kuendelea, kwa sababu itakuwa ni kiashiria kimojawapo kuonyesha kwamba gari yako ina tatizo fulani. Mwalimu, hebu tuambie kuna kipi kingine ambacho kipo katika siku hii ya leo?
Mimi kingine labda tu niwaambie hawa wanaotutazama kwamba matumizi yako ya taa yanaweza kusababishia ajali pasi na kujua kama ajali umesababisha mwenyewe. Kwa hiyo tutumie taa kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani inavyotuelekeza, na tusitumie taa kuwaharibia safari wenzetu. Sababu tumezungumza kuhusu kuwasha full beam, unaweza ukasababishia ajali wale wanaokuja mbele yako, lakini pia unaweza kusababisha ajali kwako mwenyewe kwa sababu unaweza kukutana na mtu ana taa zaidi ya zako. Lakini pia kuna hawa wanaotumia hizi taa za kisasa hizi LED. Taa za LED zipo ambazo ni maalum kwa ajili ya magari na zipo nyingine kwa ajili ya urembo. Nasema hivyo kwa sababu taa ya gari inayokuja sasa hivi ya LED haiumizi mtu anayekuja mbele yake. Angalia gari za kisasa kama gari za hizi pickup za makampuni ya simu mbalimbali wanaotumia hizi za kisasa. Angalia gari kama hizi Land Cruiser za serikali hizi, umeona? Au hizi mabasi haya ya Kichina, taa zake zilivyo. Taa zile zikiwashwa zina mwanga mkali sana, lakini hazimdhuru mtu anayekuja mbele kwa sababu zina namna ambazo zimewekwa, haziwezi kumdhuru, kummulika mtu usoni. Na tofauti na hizi ambazo tunafunga mimi na wewe kwenye pikipiki zetu, tunafunga bila kuelekeza wapi inatakiwa ielekee, imulike mbele au chini au namna gani, tunafunga tu na haibadiliki kwa sababu huwezi kucontrol zile taa.
Imekuwa kero mtaani pia na kwa watumiaji wa vyombo mbalimbali vya usafiri. Labda mwalimu, la kumalizia hapa tukiwa tunamalizia malizia kipindi chetu kwa siku hii ya leo.
Usalama barabarani ni jukumu letu sote, kila mmoja afuate taratibu ili tuweze kuwa salama barabarani. Naam.
Na umepata kusikia mengi kwamba usalama barabarani ni jukumu lako wewe na mimi, kwa tuchukue tahadhari ili tuweze kuwa salama barabarani pamoja na vyombo tunavyovitumia. Leo tulikuwa tunaangazia kuhusiana na matumizi ya taa za barabarani. Si taa hizi ambazo tumezoea kuziona kwa ajili ya kumulika barabarani, lakini taa ambazo zinapatikana kwenye magari. Na sisi pia tumepata kujifunza na kufahamu mengi kutokea hapa katika kipindi hiki cha usalama barabarani. Mimi ni Chris Kiondo, Peters 255 nyuma ya kamera. Mpaka siku nyingine, bye bye.